Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Na maneno haya yakafafanuliwa kwa kuwa Qur'ani ilikabidhiwa kwa malaika watukufu waliokuwa wema, na yule mwenye kuibeba Qur'ani na yeye pia anatakiwa awe na tabia zilizokuwa njema. Hii ni kuonyesha utukufu wa Qur'ani. Jambo hili ni zuri, japokuwa hii leo tumekuwa tunazipa kipaumbele mno elimu za kisekula kuliko elimu za Qur'ani. Sisemi kwamba zile hazina umuhimu, lakini na maana tumezipa umuhimu mkubwa kuliko hii Qur'an. Na ndio maana leo mnaona kuna mmomonyoko wa maadili. Lakini lau watoto wetu tungelikuwa tunawalea kwa akhlaqil karima, akhlaqul qur'aniyya, leo mmomonyoko huu wa maadili usingekuwepo. Ni kwa sababu tumekiacha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu cha Qur'ani. Na hata Aisha alipowajibu kana khulquhu Qur'ani, alikuwa akirejea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, hakika si vinginevyo nimetumwa mimi ili nije nikamilishe, nitimilize tabia zilizokuwa njema. Yani anachokikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mitume waliotangulia walifundisha tabia zilizokuwa njema, basi mimi nimekuja kukamilisha. Na inakamilishwaje tabia njema? Kwa kuwafundisha vijana wetu Qur'ani. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawahifadhi aya nyingine za Qur'ani mpaka wahifadhi aya 10 na kuziingiza katika vitendo. Wakihifadhi zile aya 10 kwanza wanaziingiza kwenye vitendo, kisha wanaendelea kuhifadhi aya nyingine. Kwa bila shaka vijana wetu kwa sababu wameihifadhi Qur'ani katika vifua, bila shaka wataingiza katika matendo yao. Kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatie moyo mashehe wanaolipigania hili, lakini vijana wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie hifdhi na Qur'ani iingie katika matendo yao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.